Kwamba huu mchanganyo wa dawa na jinsi gani ya kuweza kutunza vifaranga ya kuanzia siku moja mpaka mwezi mmoja na wiki 2 kimewasaidia watu wengi, na kwa sababu tumepata taarifa hii, tumeona kabisa ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaongeza maarifa ili kuweza kutokomeza kabisa magonjwa katika umri wa vifaranga hao, kwa sababu tumegundua kwamba vifaranga wengi, wafugaji wengi wanapata hasara sana katika ukuzaji wa vifaranga. Sasa kwa sababu tumepata maoni mengi na imewasaidia watu wengi, leo tunataka tuboreshe. Wanasema mjasiriamali kila siku mzuri ni yule mtu ambaye anajifunza kila siku, na tunajua kabisa changamoto ya vifaranga, hata sisi wenyewe binadamu, magonjwa yanaibuka kila siku. Kwa lazima na sisi tuwe tuna uwezo wa kuweza kutafuta mbinu kila siku ili tusiweze kupata hasara. Sasa tuna njia ambayo tayari inatakiwa ina maana tuiongeze. Tulisema kwamba ili tuweze kufuga kuku vizuri kuna vitu viwili. Kwanza lazima tuendane na chanjo, lazima tuendane na vitamin, lazima tuendane na chakula, lakini lazima tuendane na banda. Hapa nimeongelea vitu vingapi kunipatia? Nimesema chanjo, nimesema madawa, nimesema chakula na banda. Tukijikita kwenye hivyo vitu vinne, tuna uhakika wa kuweza kutopata hasara katika ufugaji wa kuku. Sasa tunaongelea nini? Tunaongelea jinsi gani ya kuweza kupata muundo mzima wa utunzaji wa kuku katika uboreshaji wa vifaranga. Tutaenda tuangalie jinsi gani ya vifaranga tunavyovitunza, lakini banda letu ambalo tuliloliandaa kama unavyoona hapa, tumezuia mpaka viumbe kama vile kicheche, nyoka, ni watu hatari ambao wanaweza wakakuingilia na wakakupa hasara kwa asilimia ina maana kubwa. Lakini pili, banda katika ufugaji wa kuku. Banda ni jinsi gani unaweza ukaandaa banda lako vizuri. Kama jinsi tunavyoona, hili ni banda simple kabisa, ni banda simple kabisa, lakini linaweza kuhakikishia jinsi gani ya kuweza kudhibiti kwanza magonjwa, kwa sababu kinyesi kinakuwa kinateremka chini moja kwa moja. Lakini pili, hata kicheche au nyoka, paka hawana uwezo wa kuweza kuingia katika banda letu hili, kama jinsi unavyoona hapa, jinsi gani ambavyo tayari tumedhibiti, lakini pati tena ya pili jinsi gani tumedhibiti, na chini jinsi gani tumedhibiti. Sasa hili ni banda bora la gharama ya chini ambayo kwa wewe mfugaji unaweza ukapata matunda makubwa katika ufugaji wa kuku. Lakini unaweza kuangalia tena hapa vifaranga vyetu sasa ni hivi hapa, ambavyo hivi sisi ndio tunakwambia tunavitunza aje na tupate na maana hasara. Hatuongei kitu ambacho cha kubahatisha, tunaongea kitu ambacho sisi wenyewe ndio kinatuishi, ni kutoka katika mfugaji wako mzoefu. Na tumesema kabisa kwamba kama tayari tumefunza watu na watu wameweza kupata faida katika mafunzo yetu na vifo vimekuwa na maana vichache, sisi ndio faida yetu. Faida yetu sisi ni wewe mfugaji kupata faida, kutopata hasara. Sasa tumesema kwamba tunaongelea kwanza banda. Swala la banda tumeshaliongelea vizuri, na ndio maana tumepata faida, ina maana hii ya maafa, kutokuwa na maafa. Vifaranga hivi vilikuwa zaidi ya 370, lakini hakuna vifo ambavyo tayari tumeona vimetokea vya kusababisha sisi tupate na maana hasara. Tumefanya hivyo kwa sababu gani? Na tumepata faida kwa sababu gani? Na hakuna hasara kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ya banda. Lakini pili, sisi tulisema wiki ya kwanza unapovitoa vile hivi vifaranga, wiki ya kwanza kabisa, siku ile ya kwanza lazima uvipe glucose Na uvipe aminitoto, changanyia glucose, wape na aminitoto kwa ajili ya kuwapa nguvu. Lakini tumesema ile wiki ile ya pili wanatakiwa wape ile chanjo ya Newcastle, chanjo ya Newcastle ile wiki ya pili. Lakini baada ya hapo wape Trimazine. Trimazine ni ile ya kutibu yale madon nani ma manani ma manani maugonjwa yote ya tumbo ambayo inakuwa na antibiotic. Sasa hii wape kwa wiki nzima. Kwa sababu gani? Vinapokuwa vitoto hivi vinajisaidia katika vyombo ambavyo vinavyolia, na kama vinavisaidia maanake vitakula tena na kinyesi, na vinapokula tena na kinyesi maana yake vinapata magonjwa. Sasa ile Trimazine ni kwa sababu ya kuwasaidia kutibu haya magonjwa na kukusaidia nini? Kuwasaidia wasiathiriki zaidi. Sasa hii itatusaidia tusipate vifo kwa asilimia na maana kubwa. Kwa hapa tumeongelea nini? Tumeongelea banda, tumeshaongelea banda, lakini tumeongelea sasa chanjo. Tumesema wiki ya kwanza tunawapa Newcastle, ile wiki ya pili tunawapa Gumboro, wiki ile ya tatu tunawapa Newcastle, ile wiki ya nne ndio tunawapa sasa ndui, tunachoma ina maana ndui. Sasa hii utakuwa tayari umekinga kwa upande tena wa dawa, utakuwa umeenda vizuri. Lakini tunataka sasa hii dawa ambayo tunasema Tylods. Hii Tylods ni dawa ambayo inawasaidia mafua. Unajua kuna kipindi katika wafugaji na maana wengi wanapata changamoto ya mafua, na kama wanapata ina maana changamoto hii ya mafua inawasaidia kwa asilimia na maana kubwa, inawasaidia kwa asilimia na maana kubwa, kwa asilimia na maana kubwa kupata ina maana ugonjwa wa mafua. Sasa huu ugonjwa wa mafua kama ina maana wanapata kuku wetu hawa, jinsi gani ya kuweza kutibu ili angalau kuweza kuwaponyesha, ni jinsi gani ya kuweza kuwapa chanjo hii ya Tylods. Vinakuwa kama hivi mnachoona, hichi kina wiki 2 tu, lakini kwa sababu wanapata hii ambayo tayari tunakuletea na maana wewe ndio inaweza kuwasaidia na kuweza kuwapa nguvu. Sasa hii tumeongea chanjo kwa upande na maana wa chanjo na kwa upande na maana wa madawa. Sasa tunaingia sasa upande sasa wa chakula. Tunawapa nini sisi hichi chakula unachokiona ina maana hapa? Chakula chetu hichi. Chakula chetu sisi hichi. Hichi unaona sisi tuliongea kwamba kile kifaranga cha siku moja, kile kifaranga cha siku moja mpaka mwezi mmoja, tulisema sisi tunawapa chakula kifuatacho. Na ukumbuke kabisa kwamba mfugaji ambaye anahitaji faida, kitu cha kwanza kabisa lazima angalie gharama ya uendeshaji wa mradi wako. Sasa gharama ya uendeshaji wa mradi wako ni pamoja na chakula, pamoja na madawa. Sasa chakula kinaweza ikasababisha ukabaki na faida. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachukua sisi pumba gunia moja. Tunaongelea mchanganyo wa kilo 100. Tunachukua gunia moja la pumba ya mahindi. Lakini hakikisha hiyo gunia moja pumba la mahindi liwe limekauka. Ukumbuke kwamba ikiwa mbichi kuna magonjwa ambayo inasababisha kwa kuku ambayo yanawasababishia mafua. Kwa gunia moja la pumba ya mahindi. Lakini tunachukua na mashudu kilo 25. Mashudu ya alizeti inategemea wewe uko sehemu gani. Baada ya hapo tunachukua uduvu. Tunachukua kilo 8, tunachanganya pale. Tushapata ina maana hapo tunachukua konokono. Konokono tunachukua kilo 5. Alafu tunachukua chokaa kilo 5 tena pia. Tunachukua tena mifupa kilo 5 tena pia. Tunachukua pims. Pims tunachukua mfuko mmoja ambaye pims ni shilingi 5,000 pims.
Ambayo ile ni kamfuko kamoja ambako kanauzwa shilingi 5,000, ambako unachanganya na hii nani yako vizuri. Sasa ukimaliza hapo unachukua chumvi. Chumvi unachukua nusu na robo. Chumvi unachukua ina maana robo. Ukiwapa mchanganyo huu utajikuta kilo 100 inachezea karibia kama shilingi 50,000 au 55,000. Wakati ukichukua ile starter ni kilo 50, lakini inaenda mpaka shilingi 70. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kukusaidia wewe, kama unaendesha mradi huu kwa gharama kubwa, basi ujikute unaendesha kwa gharama ndogo, na ile pesa inayobaki inakusaidia katika mambo yako mengine. Sasa hapo tutakuwa tumeongelea vitu ambavyo kimsingi ukivikamata vitakusaidia wewe kuondokana na uendeshaji aidha wa kupoteza vifaranga, lakini pili ya kupata ina maana hasara, lakini tatu ya kuendesha mradi huu kwa gharama kubwa. Ni kutoka katika mfugaji wako mkubwa ambaye sisi tumeshabobea katika position ya maana hii, lakini ni mkurugenzi wa Silader Company, lakini pia ni mwandishi tena wa vitabu. Na kama unahitaji vitabu vya ufugaji wa kuku, tayari nimesha viandaa, viko tayari. Ni kitabu ambacho ni kina kichwa cha Umilionea Umejificha Ndani ya Ufugaji wa Kuku. Ni kitabu ambacho tayari kimebobea vitu vingi. Kwanza kimebobea katika uendeshaji wa mradi wako huu wa kuku, lakini pili kimebobea katika madawa. Nimeonesha kabisa jinsi gani unaweza ukatibu kuku wako hawa kama wanaumwa mafua kwa njia ya mwarobaini nani pilipili. Kitabu chenyewe ni hichi hapa. Hichi ni kitabu ambacho tayari kimesheheni kila kitu. Nimeonesha jinsi gani unaweza ukatibu mafua kwa kutumia pilipili kichaa. Utaandaaje pilipili kichaa na kusaidie jinsi ya kuweza kuponya mafua. Lakini mwarobaini nimeandaa jinsi gani unaweza kutibu goboro kwa mwarobaini. Nimeandaa jinsi gani mkaa unaweza ukatibuje. Kwa hiyo nimeweka jinsi gani unaweza ukatibu kwa njia ya mitishamba na ukatibu kwa njia ya kizungu. Lakini nimeandaa kuku mmoja ana uwezo wa kukuletea kuku wengine 60 au 70 humu kwenye hichi kitabu. Ninaamini kama unahitaji kufanikiwa, lazima uwe na bidii katika kutafuta maarifa. Na ukishakuwa na bidii ya kutafuta maarifa, umilionea umejificha ndani ya ufugaji wa kuku. Karibu sana, tuwe pamoja ili tuweze kuhakikisha kabisa hili janga kubwa la kukosa ajira vijana, ajira iko katika kilimo, mifugo. Chaneli yetu hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watu kuondokana na ile dhana ya kwamba hakuna kazi. Asante, Mungu atubariki wote. Mungu akubariki na wewe pia.